Allah, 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 Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakukaribisha tena katika sehemu nyingine ya kipindi hiki Ujana, na tunaendelea na Sheikh Juma Shughuli ambaye anatueleza zaidi kuhusu elimu, na tumekuwa tukiangalia athari za elimu, na tulipoachia ilikuwa ni kwamba athari ya elimu moja ni tawadhu, ambayo ni kule kunyenyekea, kujitweza, kujifanya kidogo uwe chini, yani ni ile hali ya kwamba hujifakhrishi ama kinyume chake ni takabur, yani kuwa na kiburi. Sasa leo Sheikh, tunaendelea na mada yetu ya elimu na tunaendelea na athari za elimu. Sijui leo umetuandalia nini Sheikh? Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wal la'natu ad-da'imatu ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Naam, kama ulivyotangulia kwamba katika kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia moja ya athari za elimu ambazo ziko pande zote mbili, sawa kwa anayetafuta elimu na kwa yule ambaye tayari ni msomi na watu wanaenda kwake kuichukua elimu ile. Na hapa kwa anaendewa ni muhimu zaidi, kwa sababu watu wanaona kwamba anaendewa anatakikana awe na kiburi kidogo na ajionyeshe kwamba yeye amevuka kidogo, kwa sababu watu wanaenda kwake kutafuta elimu. Lakini ni kwamba kulingana na maelezo ya Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam ni kwamba watu wote pande zote mbili wanatakikana kuwa na nini? Na tawadhu. Yani mwanafunzi, tunaweza sema kwamba mwanafunzi anatakikana zaidi kwa sababu yeye ndiye anayetaka, lakini wakati ule ule pia upande wa pili anatakikana nao pia uwe na tawadhu vile vile. Kwa tukaeleza kwamba tawadhu ni kitu gani. Leo kuna riwaya ambayo ilikuwa tuisome siku ile lakini hatukuisoma. Ningependa niisome ili kufunga ule mlango wa tawadhu, japokuwa ni bahthi ndefu ambayo inaweza kuzungumziwa. Lakini hii riwaya ni nzuri sana, hasa ikiwa inamzungumzia Nabiullahi Isa alayhi salam. Riwaya imetolewa kwa an Muhammad bin Sinan rafa'ahu qala qala Isa bin Maryam, yani Nabiullah Isa mtoto wa Maryam amesema, ya ma'shara alhawariyin li ilaykum hajatun. Anasema kwamba kuambia watu wake ambao walikuwa ni wanafunzi wake kwamba mimi kwenu niko na nini? Niko na haja, yani kuna kitu nahitaji kutoka kwenu. Ikdhuha li, haja hii ikidhini nyinyi kwa ajili yangu, yani wamkidhia haja ile. Qalu qudhiyat hajatuka, wakasema kwamba haja yako ishafanya nini? Ishakidhiwa, yani hakuna tatizo, si tutafanya hilo unalolitaka. Qudhiyat hajatuka ya ruha Allah, kijulikana Nabii Isa kwamba ni ruhullah. Faqama faghasala aqdamahum, akasimama Nabiullah Isa akaosha miguu yao. Faqalu, wakasema kunna nahnu ahaqqa bihadha ya ruha Allah, wakasema wale watu wake au wanafunzi wake kwamba sisi ilikuwa ndio wenye haki zaidi kwa hili, yani sisi ndio tulikuwa tunafaa wewe tukufanya nini?
Tukuoshe ile miguu.
Tukuoshe miguu, sio wewe utuoshe sisi miguu. Hasa tukizingatia kwamba yeye ni mtume na wale ni watu wake ambao anatakikana kuwalingania, lakini ukipiga akili haraka unaona kwamba imeenda kinyume. Lakini Nabii Isa kwa nini alifanya hivi? Kuna mambo atayaongea mbele kuonyesha kwamba kwa nini amefanya hivi. Faqala inna haqqa an-nasi bil khidma, yule ambaye ana haki zaidi kuwafanyia watu huduma, kuwatekelezea watu haja zao ni nani? Al-alimu, ni yule mwenye nini? Msomi. Yani yule mtu mwenye elimu ndio ana haki zaidi ya kuwafanyia watu wengine khidma. Ndio Waarabu wanamsema wao, wanasema kwamba sayyidul qaumi khadimuhum, yani bwana wa kaum ni yule ambaye anafanya khidma zaidi. Yani mtu yule anajishughulisha zaidi, basi yule ndio anafaa kuwa bwana wa kaumu ile. Yani kwa maana kwamba kwa mitazamo ya kwetu leo anatakikana rais ndio awe anafanya kazi zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu yeye ndiye kichwa, anatakikana kazi anayoifanya yeye basi awe anafanyia khidma kwa watu wake wote, kwa sababu yeye ndio sayyidul qaum. Kwa hiyo yule anayefanya khidma zaidi ndio nani? Ndio sayyidul qaum.
Kwa hiyo anaeleza hapa kwamba inna haqqa nasi bil khidma al-alimu, msomi ndio anatakikana awafanyie watu wengine khidma zaidi, sio upande wa pili. Utaona kwamba kivyetu sisi wanafunzi ndio wanatufanyia kazi zaidi, wale walimu wanafanyisha kazi sana wanafunzi, lakini inaonyesha kwamba mwalimu ndio atakikana kuwafanyia watu upande wa pili khidma zaidi. Innama tawadhatu hakadha, anaeleza kwamba mimi nimefanya tawadhu kiasi hiki likay tatawadhau ba'di fi nnas, ili baada yangu mi Nabiullah Isa nikiwa sipo, basi nyinyi mnatakikana kufanya nini? Kufanya tawadhu kwa watu, kwa sababu baada yangu mimi nyinyi ndio mtakuwa watu wanawarudia, watu wanaona kama nyinyi mlikuwa na mtume. Kwa hiyo watu watakuwa wanawarudia nyinyi. Kwa hiyo wakati mimi nikiwa sipo, na nyinyi mfanye nini? Mfanye tawadhu kwa watu.
Mfanye hivi. Naam.
Fi nnasi ba'di fi nnas katawadhui lakum, kama nini? Kama hivi mimi ninavyowafanyia tawadhu leo, kwamba leo mimi ndiye kiongozi wenu, lakini nimewafanya nini? Nimewaosha miguu. Thumma qala Isa alayhi salam, kisha Nabii Isa akasema bitawadhui ta'muru alhikma, kwa kunyenyekea hikma ndio inapatikana zaidi, hikma ndio inaimarika zaidi kwa mtu kufanya nini? Kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Sasa hikma hapa tunaweza ifasiri elimu pia, kumaanisha kwamba elimu ya mtu inazidi zaidi kwa kufanya nini? Kwa kunyenyekea, kunyenyekea kwake.
Kwa kunyenyekea.
La bitakabbur, sio kwa kufanya nini? Kwa mtu kufanya takabbur, kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita.
Kweli.
Wakadhalika fi sahl yambutu zar'u la fil jabal, yani sehemu ambapo unapanda vitu vinapatikana, vitu vile vinamea ni katika ardhi tambarare, wala si katika nini? Majabali.
Majabali.
Yani hata siku moja mtu apande kitu majabalini kikafanya nini? Kikamea.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo vitu vinamea wapi? Katika sehemu ambayo iko sawa sawa, haijanyenyuka.
Kweli.
Kwa hiyo akimaanisha kwamba kwa tawadhu ndio mtu anapata mambo mengi yale anayotarajia. Yani kama ni elimu ndio inazidi zaidi, kama ni kutaka cheo, kwa kutawadhu kwako ndio mtu anapanda cheo zaidi. Kuna watu wanaona kwamba takabur ndio inamfikisha mtu juu, lakini si kweli.
Unacheka.
Ni kwamba kunyenyekea kwa mtu ndio kunamfanya nini? Kunamfanya kwamba watu siku zote wanataka yeye ndio afike juu, kwa sababu wanaona kwamba huyu ndio anatufaa, yeye ndio anatufanyia kazi nyingi, yeye ndio anatuona sisi kama yeye.
Nampandisha cheo. Kweli.
Kwa hiyo jamii inaona kwamba huyu ni mwenzetu, lakini mtu mwenye takabur, hakuna mtu hata siku moja anatamani huyo mtu afanye nini? Apande sehemu nyingine, kwa sababu anafikiria saa hii hali ni hii, je, akipanda kule juu itakuwaje?
Wakipanda kule juu itakuwaje?
Kwa ni hadithi ambayo ni muhimu sana jamii kuiangalia hadithi hii, hasa tukiangalia kwamba anayefanya kitendo hiki ni mtume, si mtu wa kawaida, ambaye elimu yake moja kwa moja inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasomi kwa mtu mwingine. Sasa sisemi mimi na mwingine ambao tunasoma kwa watu, yani kama ni elimu watu wamepewa, waliopewa kidogo ni sisi zaidi. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba watu wamepewa elimu kidogo sana, lakini kuna watu wamepewa kidogo zaidi. Yani mitume tunawatoa katika ninio, au wamepewa kidogo pia, hawajapewa elimu yote, lakini yao kidogo iko juu, si kama yetu, kwa sababu wanaichukua kwa mtaalamu mwenyewe.
Kidogo iko juu kama sisi kama yeye.
Lakini sasa kwa sisi tuna elimu gani ya watu kujikuza na kujipandisha?
Kweli.
Kwa hiyo ni riwaya muhimu, inatakana watu waiangalie zaidi, hasa wale ambao wamejiweka katika sehemu ya nini, ya usomi, na kwamba ni maulama. Mtume anasema ahaka nasi bil khidma ni nani? Al-alim. Kwa hiyo alim ndio atakana afanye khidma zaidi. Mfano mzuri watu wakimwangalia al-Imam al-Khomeini ni kwamba amefikia pale kwa sababu hii. Alikuwa anakaa kwenye jua siku nzima kuwafanyia watu khidma. Watu wanamshangaa kwamba wewe ungetafuta kwenye kivuli ukakaa. Akasema hapana, kwamba hapa ndio kazi ifanyike, kwa sababu hapa mimi nimekaa napigwa na jua, kuna watu hata nyumba ya kulala hawana, kuna watu katika nyumba zao hakuna vitu vya kuwafanya pawe na baridi.
Kweli.
Kwa hiyo nikisema mimi nikatafuta sehemu nzuri, na yule mwingine naye atakaa wapi? Kwa unaona kwamba yeye alikuwa kiongozi, lakini ambaye haka nasi bil khidma, kwa sababu ni alimu, alikuwa akifanya khidma zaidi. Kwa hiyo ni kitu cha kuangaliwa. Kwa hiyo katika riwaya yetu tuliyosoma katika kipindi kilichopita, tulikuwa tumeangalia kwanza kichwa cha elimu. Yaani mtu tukisema kwamba elimu basi farasuhu at-tawadhu, kama tulivyokuwa tumefanya nini, tumeeleza kwamba kichwa cha elimu ni kufanyaje, ni kunyenyekea. Leo tukiendelea na riwaya katika sehemu ya pili, riwaya inaeleza kwamba farasuhu at-tawadhu wa ainuhu albaraatu min alhasad, kwamba jicho la elimu ni mtu kujiweka mbali na nini?
Hasa.
Na hasad. Kipengele cha pili.
Tawadhu tulieleza kwamba ndio kichwa, tukaeleza kwamba kichwa ndio mambo yote, kumaanisha kwamba haraka yoyote ambayo tutataka kuienda nayo mbele lazima kichwa kiwepo.
Mambo kweli
Kwa hiyo kichwa cha elimu ilikuwa ni tawadhu tulioieleza kwamba mtu anyenyekee ndio ahakikishe kwamba haraka yake ya kielimu itaenda mbele. Lakini anakuja anaeleza kwamba wa ainuhu albaraatu min alhasad, na kwamba jicho la elimu ni kufanyaje? Ni kuwa mbali na hasad. Tunaposema hasad ni kitu kila mmoja ana mwelekeo wake kulieleza ili kwamba hasad ni nini. Kuna wengine wanaona hasad ni kupigwa nini, mtu anakuangalia na kijicho akawa anatamani kwamba mambo yako yakuharibikie.
yaharibika
Kwa upande wetu wa pwani huko ni maarufu hii.
kweli kweli,
Mtu akiangalia kitu kimeendelea anaangaliwa tu mambo yake yanaharibika.
naenda
Kwa wanasema amefanywa nini?
hasa kweli.
Hasad. Katika baadhi ya watu wanaeleza, kwa mfano mtu ana gari atafute kitu kidogo ambacho ani kimeshuka daraja. Kwa mfano unaona katika gari nyingi unaona kuna kwa mfano kiatu kimewekwa au kitu fulani yani mtu anapopiga jicho lake basi anguke mwanzo wapi? Kwenye kile kitu kwanza.
Okay,
Kwa hiyo kama alikuwa na mambo yake yote yanaishia pale, kitambo angalie kitu cha pili inakuwa kasi imepungua. Lakini tukija kuielezea hasad hapa, tunaeleza hasad kwa maana kwamba ya mtu kutamani kufanyaje neema ya mwenzake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha yule mtu, neema ile ifanye nini? Imuondokee mtu yule. Hii ndio hasa tunaizungumza kwamba siku zote unaangalia yule ni msomi, ana elimu, kwa hiyo wewe mtu wa pili na yeye ana elimu yake, lakini anaona kwamba labda yule amemzidi. Kwa hiyo anachojaribu kufanya kwamba aende mbio yule elimu yake ifanye nini?
ipungue ama
Kwa sababu ni fadhila Mwenyezi Mungu amempa, basi iwezekane ile elimu iondoke. Kama haitaweza kuondoka, basi amfanyie mambo kidogo, akili yake labda ibadilike kiasi ambacho watu hawatakuwa na mazingatio na yeye tena.
ibadilike,
Kwa hiyo ni mtu kutamani kwamba neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomneemesha mtu mwingine, neema ile ifanye nini? Iondoke kwa yule mtu. Alafu neema ile ikishaondoka, tatizo la hasidi ni kwamba si lazima ile neema iwe wapi ifike kwake.
ije kwake
Kuna wakati unataka kile kitu kikufikie wewe, lakini kuna wakati ni kwamba kile kitu ile fulani asiwe nacho tu. Kwa unaenda mbio kwamba fulani ana kitu fulani, basi kile kitu asiwe nacho, hata kama kwako hakitafanya nini, hakitafika.
kweli.
Kwa tunapozungumzia hasa tunazungumzia kitu hiki. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye anaangaliwa kwa hali hii ndio anaitwa mahsud, kwamba yeye ndiye anafanya nini, anahusudiwa. Yule mwingine anaitwa kwamba ni nani? Ni hasid, ndiye anayefanya husuda ile.
Okay, kweli,
Kwa hiyo hili nalo ni gonjwa kama gonjwa lile lingine tulilozungumza
gonjwa kama lile la takabur kweli,
la takabur, kwamba takabur mtu anajinyenyua. Upande wa pili tunapozungumzia hasad, mtu anamwangalia mwenzake kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa, alafu anakuja katika nafsi yake na kutamani kile kitu kimuondokee yule. Sio atamani na yeye awe nacho, anataka kwamba upande wa pili kisiwepo,
na pia kwake hakitafika
hata kama kwake hakitafika, lakini kwa upande wa pili kisiwepo.
kweli kweli
Ni tatizo la kinafsi ambalo ni gonjwa kubwa kwa kweli.
kweli kweli.
Wataalamu wa ilmu al-akhlaq wanakuja wanasema kwamba kitu kibaya zaidi katika maendeleo ambacho kinazuia maendeleo katika jamii zetu na katika nafsi ya mtu mwenyewe ni nini? Ni hasad. Kwa hiyo hasad mtu anapokuwa nayo huwa siku zote ajishughulikie mwenyewe, anashughulika na upande wa pili, kwamba nafsi yake siku zote anaangalia wapi, kipi nitafanya, yule asifike pale, huyu apungukiwe na hili.
Upande wa pili
Wakati kama muda ule angekuwa anautumia kwa kazi zake mwenyewe kujiboresha, yeye angekuwa amefika mbali zaidi, kwa sababu anamaliza masaa yake, umri wake kuenda mbio na familia fulani, ama kuenda mbio na ndugu yake fulani asifike sehemu fulani.
kujiboresha yeye kwa kweli kweli.
Kwa hiyo ni gonjwa ambalo linahitajia nini? Watu kuliangalia vizuri.
Naam.
Tutakunywa maji kidogo, tutachukua tama la maji, alafu tutarudi baadaye tukiendelea na mada yetu hii kuhusu elimu, hasa athari za elimu. Usende mbali.
Naam, karibu tena katika kipindi hiki Ujana, kipindi ambacho kinazungumzia mengi kuhusu kijana na mambo ambayo yanamhusu kijana, kama ni mambo ya ndoa, kama ni mambo ya kielimu, kama ni mambo ya teknolojia, mambo mengi tu ambayo kijana kwa wakati huu yanaweza kuwa yanamkabidhi ama yanamkabili. Na katika kuchambua mambo kama hayo tuko naye Sheikh Juma Shughuli ambaye amekuwa akizungumzia hasa kuhusu elimu, na leo tunaangalia athari za elimu, tukiwa tumezungumzia kuhusu athari ya kwanza ambayo ni tawadhu, ambayo ni kunyenyekea, na pili ni kuwa na jicho ambalo umesema kwamba jicho ambalo halina uhasidi yani.
Naam, yani kujiweka mbali na husda.
Naam, na uhusda, ambapo tunaendelea kuzungumzia kuhusu zile athari zake, na labda tuendelee na mambo hizo athari kama hiyo, pengine kuna athari nyingine bali na hiyo pengine.
Naam, athar za mtu kuwa na nini na husda ni vitu ambavyo viko, ni athari nyingi kwa kweli, ambazo kwanza zinarudi kwa mtu mwenyewe na pili zinarudi kwa nini katika jamii.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja anaeleza katika Qur'ani Surah An-Nisa, anakuja kueleza masala ya nini ya hasad, ambao aya Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima alkitab wal hikma wa atainahum mulkan adhima. Katika aya hii inazungumzia Mayahudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa nyumba yake, kwamba Mayahudi walikuwa wanamfanyia husda nani? Mtume Muhammad. Hasa ukizingatia kwamba watu waliopewa kitabu nyuma walikuwa wanajua kwamba kuna mtume atafanya nini, atakuja, wakitaka kwamba mtume yule atoke katika jamii yao, yani kwa sababu Mayahudi wana silsila kubwa ya mitume, mitume wengi walikuwa kwao, wakataka pia mtume huyu wa mwisho awe anatoka kwao.
Atakuja kweli jamii yao natoka kwao kweli.
Kwa hiyo ndio maana tunaona katika historia kwamba Mayahudi walihama wengi wakaenda wapi? Madina, wakijua kwamba mtume atatoka kule.
Kweli.
Kwa hiyo wakawa katika hizi sehemu za tunazoziita Sharqul Awsat leo, Maka na Madina, wakawa wako kule wengi, wakijua kwamba mtume atatoka hapo, kwa sababu vitabu vyao vilikuwa vinaeleza kwamba kutakuja nani? Mtume. Lakini alipokuja mtume akawa si Myahudi, kwa hiyo hakutoka katika jamii yao. Kwa hiyo wanakubali kwamba kulikuwa na mtume aje, bali kuna Qur'ani inaeleza kwamba walikuwa wanajua alama za mtume, mtume ni nani, kama vile wanavyojua watoto zao. Yani kiasi ambacho ilikuwa ni hali kubwa sana kwamba watu walikuwa wanamjua mtume mpaka alama zake, kwa sababu vitabu vyao vilikuwa vimeeleza. Lakini alipokuja mtume akawa si Myahudi, wakawa wanamfanyia husda. Yani husda waliokuwa wanamfanyia kumaanisha kwamba haraka alizokuwa nazo yeye zifanye nini?
Sisiendelee,
Zisiendelee, na mambo aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu yote yakatike. Kwa hiyo mufasirina wanaeleza kwamba Mayahudi ilikuwa kazi yao ni kuonyesha kwamba kuabudu masanamu ni bora zaidi kuliko kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Ambao naam, walikuwa wanajua kwa sababu walikuwa na kitabu hao.
ijapo walikuwa najua kwamba kitabu wana kitabu kweli,
Naam. Lakini wakawa wanafanya lile kusudi mpaka wakawa wanasujudia na masanamu pia, ambao vitu hivi vilikuwa vya watu ambao ni kafiruna wakati ule, mushrikun, wakifanya vitu hivi. Lakini hawa nao wakifanya kusudi ili kupinga ile fikra aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad, yani kujaribu kumweka chini. Kwa hiyo hapa aya inasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, yani watu wanafanyia husda watu wengine, ambao tunazungumzia ili kwa inazungumzia Mayahudi na Mtume Muhammad na watu wa nyumba yake, katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa watu wale katika nini? Fadhila zake. Faqad ataina ala Ibrahim alkitab, lakini Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba watu ambao ilikuwa silsila ya Mayahudi aliwafanya nini? Aliwapa kitabu pia, wal hikma, na akawapa nini? Hikma, tukifasiri labda elimu. Wa atainahum mulkan adhima, na akawapa ufalme mkubwa. Kina Nabii Suleiman walikuwa na ufalme mkubwa. Lakini pamoja na hilo kwamba watu waliwapinga wale, lakini leo vitu hivi hivi anavyovitaja hapa kwamba kitabu wal hikma ambavyo vilikuja pia vikapewa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wameenda mbio kwamba Wafanye nini? Vitu hivi visiwepo, yani vitoke. Ndio ile tunayozungumzia zawalu neema, kwamba ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu ambao ni utume, akapewa elimu, akapewa kitabu, Mayahudi wakawa wanaenda mbio kwamba vitu vile vimuondekee, hata kama hawatavipata, lakini awe hana. Kwa hiyo katika aya hii inaonyesha kwamba kiasi gani husuda ilivyo, kwamba unaangalia upande wa pili kuna nini, alafu wewe unaenda mbio kwamba kitu kile kiondoke. Sasa katika ayat ninio riwayati zinakuja kueleza kwamba gonjwa la hasadi linarithisha vitu vingine, kumaanisha kwamba mtu ima anakuwa na shaka na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, ameyapanga.
Ameyapanga
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapogawanya vitu, anagawanya vitu, riziki inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye anapangilia na kila mmoja anampa nini? Riziki yake.
kulingana na
Naam, kulingana na juhudi zake, zekana na vitendo vyake, vile mwenyewe anavyoangalia. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaangalia mwenzake kwamba kuna kitu kimezidi na akawa yeye anaenda mbio kwamba kitu kile akifanye nini, akiondoe kwa yule mtu, zinaeleza baadhi ya riwayat kwamba mtu huyo anakuwa na kidogo anamwangalia Mwenyezi Mungu kwa mtazamo ambao kidogo ni wa nini, ni wa kumpunguza hadhi yake. Kwa maana gani? Kumaanisha kwamba anaona kwamba yeye hawezi fikia pale, kwa mfano, au yeye amepunguziwa kitu ambacho ilikuwa lazima awe nacho.
pewe yeye.
Naam. Kwa hiyo anaona kwamba Mwenyezi Mungu kugawanya kwake labda kuna tatizo ambao
Anaanza kupata nani ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa mfano.
uadilifu, na kwamba labda hakuna usawa katika vigawanyo vyako na vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu anavifanya. Kwa hiyo wataalamu wanakuja wanasema kwamba labda hasad inawezekana ikampelekea mtu katika kupungua imani yake au kumpelekea katika kufuru kabisa, kwa sababu hasadi ile anaifanya kwa itikadi gani?
Kweli. Kweli.
Kwamba ameangalia kwamba Mwenyezi Mungu amempa yule zaidi. Mwenyezi Mungu hapa anaeleza min fadlihi, amempa mtu mwingine fadhila au elimu zaidi au mali zaidi, ikawa upande wa pili mtu anaenda mbio kwamba kitu kile akiondoe.
Hiyo ndo.
Kwa hiyo kufikiria vile kwamba alifikiria kwanza kwamba Mungu kidogo hapa alifanya kitu labda amemwonea huyo akampendelea huyo.
Kweli kweli.
Kwa hiyo inapelekea kwamba mtu anakuwa katika akida yake kuna nini? Kuna matatizo. Anaeleza hapa Al-Imam Musa bin Jaafar akimwelezea Hisham, anaeleza kwamba ya Hisham, man arada al-ghina bila mali, mwenye kutaka utajiri bila nini? Ya mali, wa rahatil qalbi min alhasad, na raha ya moyo kutokana na nini?
Hasa
Na hasad, wasalama fi din, na usalama katika nini? Katika dini. Falyatadharra ila Allahi azza wa jalla fi mas'alatihi, basi yeye aende kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitu anachokitaka aende kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona kwamba Uislamu umeweka vitu, ukiona kitu kimekupendeza sana useme nini? Masha Allah, kwa mfano. Ni vitu ambavyo siku zote utakana urudi kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sio ufikirie kwamba vipi kile kitu kitamuondokea yule mtu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo anasema faliyatadharra ila Allahi azza wa jalla fi mas'alatihi, katika kuomba kwake basi aende kwa Mwenyezi Mungu, alie kwa Mwenyezi Mungu, bi an yukammila aqlahu, kwamba Mwenyezi Mungu afanye nini? Amkamilishe akili yake.
Akili yake.
Faman akila kania bima yakfihi, mwenye ana akili timamu ana kinai na kile ambacho kinafanya nini? Kinamtosha yeye. Mwenye akili timamu ambaye ana akili yake ana kinai na kipi?
Mwenye akili timamu. Kile ambacho
Kile ambacho kinamtosha. Waman kania bima yakfihi, na mwenye kukinai na kile ambacho yeye kinamtosha, istaghna, anakuwa yeye ni nini? Ni tajiri. Ana siku zote anakuwa ametosheka, kwa sababu kitu alichopewa kinamtosha yeye, kwa hiyo anatosheka.
ametosheka.
Sisi mara nyingi huwa tunatamani vitu ambavyo ukivitia katika mahesabu yako inawezekana havina kazi kwa wakati ule, lakini bado mtu anakitaka hivyo hivyo.
Kweli. Wataka hivyo. Kweli kweli.
Kwa hiyo anasema anayetosheka na kukinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa, basi anakuwa yeye hahitaji kitu kingine. Waman lam yakna, na mtu ambaye hakufanya nini? Hakukinai bima yakfihi, kwa kile ambacho kinamtosha, anaeleza kwamba lam yudrikil ghina abada, mtu huyu hata upata utajiri milele,
Hata akiwa na mali nyingi.
hata akiwa na mali nyingi.
Kwa sababu kitu ambacho amepewa kinamtosha yeye, hakufanya nini?
Hakukinai.
Hakukinai. Kwa hiyo mtu ambaye hajakinai siku zote huwa anaenda mbio kwamba
Hakinai hata akipata nini bado anaendelea tu. Yeah. Kwa sababu bado kuna mtu mbele yake ambaye amempita.
bado ana milioni, ndio siku zote anakuwa na milioni, anataka milioni ngapi?
Sasa, yeah.
Mbili. Ana mbili, anataka tatu, ana tatu, anataka nne, ambapo anaenda siku zote anaenda mbio katika maisha ya kutafuta kwamba atajaza vipi.
Kweli.
Tatizo ni kwamba hajakinai. Kuna watu wana pesa nyingi sana, alafu kuna watu na maisha ya kawaida, lakini kukinai kwao kunawafanya kwamba mtu hana wasiwasi.
Kweli.
Yaani mtu ambaye hajakinai siku zote huwa akili yake haijafanya nini?
Hajatulia.
Haijatulia, anaenda mbio. Sasa hapa Al-Imam Musa bin Jaafar ni kana kwamba anaeleza kwamba mtu ambaye anafanya husda basi akili yake haijafanya nini? Haijatimia, na wala hana tawakkuli kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio anayefanya vitu vyote.
Naam.
Ndio maana anasema kwamba aende mbio kwa Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu kwamba amkamilishe nini? Akili yake kwanza.
Ile akili yake.
Kwa sababu anapokuwa na akili basi kitu ambacho atapewa ambacho kinamtosha yeye atafanya nini? Atakinai na kitu kile, kwa sababu tayari maisha yake kila kitu anachokihitajia kiko sawa, yani ma yakfihi, kinachomtosha yeye.
Kweli.
Kwa hiyo akishapata kile atakinai, akikinai hatahitajia kitu kwa mtu mwingine. Hii ni riwaya. Kuna riwaya ni Imam Sadiq alayhi salam. Riwaya hii kidogo ni kali, yani al-Imam Sadiq akija akielezea hasad, anaielezea kwamba ni nau fulani ya kufru, kwa maanisha kwamba wakati mwingine inaweza ikampelekea mtu kutoka katika itikadi, yani katika akida yake.
Kweli.
Anaeleza al-Imam Jafar Sadiq alayhi salam, al-hasadu asluhu min ama al-kalbi, kwamba husda asili yake na msingi wake unatoka katika nini? Upofu wa nini? Wa moyo. Anaeleza ama al-qalbi. Waljuhudu lifadli llahi ta'ala, na kupinga fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli. Kweli.
Kwanza amal kalbi kumaanisha kwamba moyo wa mtu umekufa kabisa kiasi ambacho hajioni yeye, anaona tu upande wa pili na anaenda mbio kwamba kile kitu cha mwenzake kifanya nini?
Kama mwenzake kiondoke.
Kiondoke.
Kweli.
Kwa hiyo ana matatizo ya nini? Ya moyo wake. Moyo umezibika kabisa.
Kweli.
Bali pili anaeleza kwamba waljuhudu lifadli llahi ta'ala, na kwamba mtu huyu ambaye anafanya husda anatamani neema aliyompa Mwenyezi Mungu mtu mwingine kuondoka, basi neema hii atakuwa mtu huyu anapingana na fadhila za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Imam Jafar anaeleza kwamba wahuma janahani lilkufri, kwamba vitu hivi viwili alivyovieleza hapa, ambao moja ni upofu wa moyo, yani mtu anapokufa moyo wake basi hakuna kitu tena, kwa sababu tuna macho mawili haya tunayoonea hapa, alafu na ndani kuna macho pia.
Hakuna kitu kweli.
Sasa yale ya ndani ya kifa, haya ya nje pia hayaoni,
Haya.
kwa sababu kule ndio unaona vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaonekana na macho ya kule, sio haya yetu ya kawaida.
Kweli. Si haya yetu ya kawaida.
Yetu ya kawaida hatumuoni Mungu, lakini moyoni mtu kila mmoja anakubali kwamba kuna nani?
Kuna Mwenyezi Mungu.
Kuna Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo athari zinazotendeka nje uone kule ndani kwanza. Kwa hiyo upofu ukishapatikana kule, ndio mtu haamini Mungu, anaweza kufanya lolote, kwa sababu hata yule polisi anayekuwepo katika moyo wa mtu takuwa hayupo tena.
Hayupo tena.
Ani mtu huyu hashtuki, moyo wake umekufa. Alafu pili, mtu mwenye kupinga fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya mtu apewa elimu, yeye anapingana nayo.
Anapigana mali
Mtu apewa mali, yeye anaenda mbio. Anaeleza kwamba vitu hivi viwili ni janahani lilkufr, ni mabawa mawili ya nini?
ya kufa
Ya kufri. Unaona kwamba ni kitu kizito. Anaeleza wahuma janahani lilkufr, anaeleza wabilhasad, na kwa husda, waka ibnu adam fi hasrati labad, mtoto wa Adam alipata hasara ya milele kwa sababu ya nini? Ya husda. Wahalaka mahlakan la yanju minhu abada, na akaangamia maangamio ambayo hataokoka tena kutokana na maangamio haya. Nadhani kisa maarufu cha watoto wa Nabiullahi Adam, Habil na nani na Kabil, ni maarufu kwamba ni mambo gani waliyafanya.
wa Nabiullahi Adam. Kweli. Kweli.
Ni ile husda ya kuona kwamba lau yeye angetulia na akaona kwamba alichopewa na Mwenyezi Mungu ndio hicho na akakifanyia kazi kile kile, angefikia daraja ambayo mwenzake alifanya nini? Alifikia.
Amefika ya kweli.
Na moyo wa mtu ndio unaeleza kwamba kitu hiki kinafaa ama hakifai. Kwa sababu hawa wawili kwa tatizo lilikuwa hapo kwamba mwingine alikuwa anafanya lillah, mwingine alikuwa hafanyi lillah.
Ila
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua kwamba huu mtu fulani anafanya kitu kwa sababu yangu, na kuna mwingine hafanyi kwa sababu yake, anafanya kwa sababu ya vitu vingine.
mambo mengine kweli,
Kwa hiyo inawezekana kidogo cha mtu kikawa kina thamani sana kuliko kikubwa cha mtu mwingine. Haya matatizo ya matajiri kwa mfano, ama watu wenye vyeo mbalimbali, anatoa kitu kwa sababu ya kutaka sifa, ama ana malengo kwamba baada ya miaka miwili anataka kupigania ubunge au nini.
wapigania ubunge ama wadhifa fulani
Kwa hiyo anatoa vitu vile kwa sababu ya malengo yake ya miaka mingapi?
malengo yale mengine
Kwa hiyo anaweza akatoa milioni 1, lakini milioni ile mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama hajatoa kitu, yani hakuna kitu amefanya.
kwa sababu nia haikuwa ya Mungu
Aha. Alafu kuna mtu akatoa shilingi 10, lakini shilingi 10 ile ikafanyika kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shilingi 10 ina thamani zaidi mbele ya Mungu kuliko milioni 1.
kuliko milioni kwa mfano 10
Naam. Kwa hiyo kisa cha nabii, watoto wa Nabii Adam kilikuwa hivi. Kwa hiyo wakaenda mbio, mwisho wa siku ikafikia kiasi cha kufanya nini? Cha kumuua mwenzake.
kumuua mwenzake. Ya
Kwa hiyo hasad inapelekea paka mtu kufanya nini? Kuua. Kwa sababu siku zote wa roho ya mtu haitulii. Anataka aende mbio ahakikishe kwamba fulani basi mambo yake yamemwendea vibaya.
mwendee vibaya,
Kwa hiyo kwa mbinu yoyote ile.
hata uhai anaamua kumtolea uhai wake kwa sababu haya kweli
Naam. Naam. Kwa njia yoyote ile. Na matatizo yako leo, hasa tukiwa tunazungumzia masala ya elimu, maulama wana challenge katika hili. Kwamba tahadi kubwa katika wasomi wetu ni hii, kwamba je, unakubali fikra ya upande wa pili ama hauikubali?
kweli kweli,
Na je, mwenzako anapokuwa amepanda kiasi fulani, je, unakubali kwamba kupanda kwake ni neema ambayo wewe pia unatakikana uifurahikie? Kwa sababu katika dini yetu ya Uislamu tunatakikana kwamba Uislamu unavyozidi kwenda mbele, akapatikana mtu kwamba watu wanamsikiza kama shekhe, ni atakana mashekhe wengine wote wamsapoti mtu yule.
kwa sababu ni neema hiyo nani
Na almuhimu iwe fikra ya shekhe inakubalika na ni fikra ya misingi ya Kiislamu, basi inatakikana watu wampe support.
kweli kweli,
Lakini mara nyingi si hivyo, ni kwamba watu huenda mbio kumfanyia kila mbinu kwamba ashuke na kile kiwango amefikia, basi arudi wapi? Arudi nyuma.
arudi nyuma
Yani kwenda mbio kwamba ile neema ifanye nini? Imuondokee. Kwa hiyo matatizo haya yapo hasa kwa wasomi, ni makubwa zaidi. Tukiwa leo tunazungumzia kwamba ni athari ya ngapi? Ya pili ya mtu msomi.
kweli kweli,
Kwa hiyo msomi ili akamilike kuwa msomi, tumeeleza kwamba awe na tawadhu kwanza. Kitu cha pili awe na nini? Awe mbali na husda.
na
Yani nafsi yake isiwe na kitu kinaitwa hasad.
hasa
Siku zote awe anafikiria kwamba neema aliyopewa yeye na mwenzake pia imfikie, sio ikifika kwa mwingine aende mbio kwamba itoke, abakie kwamba ni yeye tu peke yake.
imfikie aende mbio itoke na
Imamu Ali katika Nahjul Balagha anaeleza kwamba innal hasada yaakulu al-iman kama taakulu naru al-hataba, kama husuda inakula imani. Amesema imani kama vile ambavyo moto unakula nini? Kuni. Kwa hiyo moto unapowaka kuni wa siku zote inafanya nini?
zinaisha
Zinaisha. Inaisha kabisa mpaka inabakia majivu.
majivu
Na imani ya mtu nayo inaliwa na nini?
na hasa
Na hasad. Kwa hiyo ndio ile hapa nyuma ameeleza al-Imam Musa bin Jaafar kwamba Imam Sadiq alayhi salam kwamba hivi vitu viwili ni nini? Ni mabawa mawili ya nini?
mabao mawili ya ukafiri,
Ya ukafiri. Ukija ukiangalia maneno ya Imam Ali yanakupa picha kwamba kwa nini ni hivyo. Kwa sababu kama imani ya mtu italiwa mpaka ije iishe, kunabakia nini tena?
inabakia hakuna kitu kweli
Hakuna kitu tena. Kwa sababu anaeleza kwamba kwa nini inafikia hapo. Anaeleza hapa kwamba hasidi siku zote dhana yake ni mbaya kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kweli.
Kwamba siku zote, kwa sababu anapoenda mbio kwamba fulani neema yake imuondokee, labda anafikiria na yeye hajapewa neema ile, ni kumaanisha kwamba amemdhania Mwenyezi Mungu vibaya, kwamba ilifikaje yule akawa hivi, mimi sikupata hiki, ama kwa nini mimi niwe na yule naye awe na kitu kama hiki.
Mimi sikupata hiki au na kitu kama hiki kweli kweli kweli,
Kwa anataka aende mbio kwamba yule asiwe nacho.
asiwe nacho kweli
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakukiweka kitu sehemu yake, kwa anaenda mbio kitu kile akifanya nini?
kweli kweli,
Akiondoe. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa na suu dhanni billah, anamdhania Mwenyezi Mungu vibaya na anadhania kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya hikma katika kitu kile, hakufanya uadilifu katika kufanya kitu kile. Kwa hiyo vitu vyote hivi ukiviangalia taratibu taratibu, imani ya mtu inafanyaje?
Inaisha. Kuna watu wanafikia katika nchi zetu kwamba afadhali uzaliwe umbwa sijui wapi kuliko,
Kweli.
ni vitu kama hivi hivi, kwamba mtu ameangalia mwenzake ako juu, na kwa nini afike pale, mbona mimi sifiki pale? Kwa nini Mungu akampa yule mimi hakunipa?
Kweli kweli.
Kwa hiyo inafikia sehemu anajiona yeye hana kitu na Mwenyezi Mungu labda ashafanya nini, ashamsahau, amemtoa katika mahesabu.
Hana kitu. Asha
Kwa hiyo unafikia mtu anasema afadhali nizaliwe umbwa sijui nchi gani kuliko kuwa binadamu nchi hii.
nyingine kuliko binadamu nchi.
Kwa ni akili ambayo akili hii akida yake ina matatizo, kwa sababu binadamu Mwenyezi Mungu amemweka kwamba ni mkarimu, na hii inakubalika kwamba ameumbwa kila binadamu ni mkarimu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uende mbio kulingana na misingi ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwamba ufikie pale unapopataka wewe. Binadamu amepewa uwanja kwamba kila mmoja akimbie kivyake kulingana na mikakati iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mtu amefikiria mpaka kuja kusema maneno haya ni kumaanisha kwamba ameangalia sehemu akaona kwamba mimi vyote nitakavyokuwa siwezi fika, na Mwenyezi Mungu amewapendelea wale.
Kweli kweli.
Kwa hiyo inafikia kiwango afadhali mimi ningekuwa nani, umbwa sehemu ile kuliko kuwa binadamu katika sehemu hii.
Ningezaliwa mbwa sehemu nyingine badala ya kuzaliwa.
Kwa hiyo yote ni matatizo yanayopatikana na tatizo la nini? La hasad.
Naam.
Kuna athari kadhaa tukienda kumaliza kipindi ambazo zinapatikana kwa hasad, kwamba hasad ina athari ambazo ni kubwa katika jamii yetu. Leo matatizo ambayo yanapatikana ya watu kupoteza umri wao, kupoteza nyakati zao, wakienda mbio kuhusudu watu wengine na mali zao pia, kumaanisha kwamba anaenda mbio siku zote kwamba mwenzake mambo yamharibikie. Kwa hiyo atatumia nguvu zake, atatumia fikra yake, atatumia mali yake.
Fikra mali yake kweli.
Vitu hivi lao ingekuwa vinaelekezwa katika masala yetu ya kijamii, vingekuwa na nafasi kubwa sana, ambayo nafasi hii ingekuwa ni nafasi yenye kukubalika, kwa sababu mtu ametoa milioni au ametoa laki au ametoa 10,000, hata kama ametoa 500, kwa sababu ya fulani aharibiwe mambo yake, kwa sababu ya fulani kitu alichonacho basi kifanya nini, kianguke.
Kweli. Kianguke.
500 ile angeifanyia kitu chengine, akatafuta wale watu wanatembea barabarani akawapa wanaoomba maskini, akatafuta siku ya Ijumaa akatoa sadaka, angekuwa amefanya pia Imam Mahdi adhihiri haraka.
Akatoa sadaka. Kweli.
Ingekuwa sadaka yake ile imefanya mchango mkubwa kuhakikisha kwamba al-Imamu al-Hujja anadhihiri mapema kwa sababu ya sadaka zetu tunazozitoa.
Kweli kweli. Kweli.
Lakini yeye ameipeleka wapi? Ameipeleka sehemu ambayo haina faida, bali ni kuharibu jamii, kwa sababu ni kwenda mbio kuhakikisha kwamba kiungo kimoja katika jamii ile hakiendi mbele, na fadhila aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa itumikie ile jamii, yeye amefanya nini?
Haina faida. Lakini yani
Anaenda mbio kwamba iondoke fadhila ile.
kweli.
Kwa hiyo moja ya athari za hasad ni kuharibu jamii, kupoteza nguvu katika vitu ambavyo havihitajiki katika nini? Katika jamii. Kwa hiyo watu wanapopewa fadhila inakuwa ni fahari kwa ile jamii kwamba fulani amepewa elimu, kwa hiyo jamii nzima inamwangalia yule kwamba ni msomi wao. Kwa hiyo wanatakikana watu kumsupport aende mbele, sio watu kwenda mbio kumwangusha.
Kweli.
Kwa hiyo moja ya kupoteza nguvu katika jamii ile, ambayo nguvu ile ambayo ilikuwa itumike katika maslaha ya jamii inapotea katika masala ambayo hayana umuhimu katika jamii.
Inapotea. Naam.
Pili, mtu anapokuwa na hasad, matatizo makubwa leo, hizi kesi za ugaidi, za watu kuuana, za watu kuchinjana zilizopo nyingi zinakuja kwa upande wa nini? Wa hasad.
Wa hasad kweli.
Kama tulivyoeleza nyuma katika masala mazima ya nini, ya kisa cha Nabiullahi Adam na watoto wake, kwamba alifikiaje kwenda kuua,
Adam watoto wake kweli. Kweli.
kwamba utaangalia kwamba ni kitu cha kawaida, watu wanaona hasad ni kitu cha kawaida, lakini alienda kuua kwa sababu ya nini? Ya hasadi ile.
Ya hiyo hiyo hasad.
Kwa hiyo watu wanaouana wengi humu katika jamii zetu, wanaopigana marisasi, ukija ukichunguza sana kwamba tatizo limetoka wapi, inawezekana ni mambo ya kipuzi sana. Inawezekana ni mtu ana mwanamke mzuri, mwingine anamtaka yule mwanamke, ama anataka atoke kwa ule jamaa.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anaenda mbio kila siku, ikiwezekana pia amfanye nini?
Amuue yule jamaa.
Amuue. Na ishawahi kutokea, ni vitu vipo katika jamii zetu kwamba anamuua ili akiondoka yule, basi yeye ndio atafanya nini?
Kweli. Kweli. Yeye ana ya kweli.
Atakaa na yule mwanamke. Sasa unaangalia kwamba hasadi ile ile imepelekea watu kuuana, imepelekea watu kukosa vitu katika jamii.
Kuwa
Watu wamepanda katika kazi kubwa kubwa, Mtu anaona kwamba fulani amefikia pale, anaenda mbio, anatia fitina huku na kule, ili pale alipofika arudi chini.
Naam.
Kwa hiyo anaporudi chini ni maslaha ya jamii au si maslaha? Si maslaha katika jamii, kwa sababu watu wanataka siku zote jamii iende mbele.
Iende mbele kweli.
Kwa hiyo matatizo yote yanayopatikana katika jamii, maovu mengi yanayopatikana, visa vingi vya ukatili vinavyopatikana, vingi vinapitia nini? Hasad. Kwamba husda inawafikisha watu kufanya mambo yale, kama tulivyoona kwa Nabiullahi Adam na watoto wake. Mwisho anaeleza katika masala ya kimaanawi, ambayo hii ndio muhimu zaidi, kwamba masala ya kiakida, kwamba nafsi ya mtu anayefanya husda iko vipi. Ni kwamba mtu huyu ni mgonjwa, tena mgonjwa ambaye anatakikana, kama ni hizo hospitali zetu na hali zetu tunazoziangalia, aende apelekwe katika kile chumba cha dharura kabisa, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba ni udhaifu wa mtu kwanza ye mwenyewe katika moyo wake, kwamba ana udhaifu mkubwa na imani yake na matatizo.
Apelekwa ICU kabisa kabisa,
Kwa hiyo akida ya mtu huyu inampelekea pabaya, kwamba siku mbili tatu kadri anavyozidi kupata yale matatizo ya kinafsi, basi atatoka hata katika Uislamu pia
bila kujua ile
bila kujua. Kwa hiyo maimamu wanakuja wanaeleza kwamba ni udhaifu wa nini, wa shakhsia ya mtu, ama kwamba yule mtu nafsi yake ni dhaifu sana kiasi ambacho anaangalia vitu vingine na vitu vile vinaenda mbio, kwamba nafsi yake imeshindwa kudhibiti, udhibiti hakuna, ambao anatakikana kwenda mbio ajitengezee yeye, anaenda mbio kuharibia mwenzake.
kuharibia
Kwa hiyo ni upungufu wa akili, ni upungufu wa vidhibiti vya nafsi ya mtu. Kwa hiyo upande wa kimaanawi anatakikana mtu huyu aende mbio, kwamba afanye nini, apunguze nini yale matatizo alionayo katika nafsi yake. Na ndio maana utakuta kwamba riwaya imeeleza kwamba wa ainuhu albaraatu min alhasad, kwa sababu husda mara nyingi inakuja kwa kuona.
eh,
Yaani mtu anaangalia kwanza, anaona kwamba fulani ameneemeshwa kitu hiki, fulani ana hiki ana hiki.
kweli kweli,
Kwa hiyo anapoona kitu kile anaenda mbio kwamba kiondoke kwa mwenzake.
kweli kweli
Kwa hiyo jicho la elimu ni nini? Ni kujiweka mbali na hasad.
kweli,
Utakuta kwamba ala aliyotumia hapa al-Imamu Ali alayhi salam amezungumza jicho, si kwamba ametumia tu neno bila sehemu yake, iko na maana yake.
iko na maana yake. Kweli kweli,
Kwa sababu mtu ambaye haoni, tunasema kwamba moyo upo na mambo yake, lakini nafasi yake ya husda ni ndogo sana kuliko mtu ambaye anafanya nini, anaona.
kwa sababu mambo mengi yanampita
Aha. Kwa sababu neema na vitu vyote ambavyo unaviona ni bora ni wakati mtu anaangalia. Kwa hiyo anaangalia kwamba fulani ana elimu, anapatikana sehemu fulani na fulani, fulani ana pesa fulani na fulani, anaona kwamba fulani amenizidi urembo, fulani ako hivi. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni macho. Kwa hiyo macho yale ndio anampelekea mtu moyo wake kuharibika, kwa sababu anapeleka sasa kwenye moyo, moyo unashindwa kutahamali vitu vile, unaenda mbio kwamba kitu kile kiondoke ili roho yake itulie, hata kama hatakipata yeye.
unaanza na pia haitatulia
Naam. Kwa hiyo Imam Ali ameeleza kwamba ainuhu, yani jicho la elimu ni albaraatu min alhasad. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma katika vyuo, maulama wanatakikana kuliangalia swala hili, kwa sababu mashuleni pia viko vitu hivi kwamba kuna wanafunzi anaangalia tu mwenzake anafanya nini, labda ana kichwa kizuri kumliko, na kila mmoja ana bidii zake, kwa hiyo anasoma sana kumliko.
sana
Kwa hiyo ili aondoe ile juhudi yake anayokuwa nayo, anaenda mbio.
kweli.
Kuna wakati watu wakiwa vyuoni, mtu anatafuta kitabu akasome, kitabu akionekane, mwenzake amechukua, ameficha, ama hata amekichoma.
Eh, mtu amekificha ama amekichoma kweli,
Kwa hiyo siku zote anapata shida. Kuna watu wanaamka usiku labda kwenda kusoma, hataki mwenzake amke, anaona labda akiamka na yeye atafanya nini, atampita ama itakuwa mambo mengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa mtu mwenye hasad anakuwa hana raha siku zote, akiona mwenzake anafanya hiki, basi roho inaenda mbio.
pia kweli,
Bali wataalamu wanakuja wanaeleza kwamba maradhi mengi ya kibinadamu, viungo na mioyo yanakuja kwa sababu ya nini? Moja yake ni hasad, kwamba hasad inasababisha pia maradhi.
hasad
Kwa hiyo ni kitu cha watu kufanya nini? Kuangalia na kuwa nacho mbali, hasa kwa wanaotafuta elimu na wasomi wetu ambao tayari ni wasomi, ambao wanatakikana kuliangalia swala hili, kwa Kwa sababu Imamu Ali alayhi salamu anaeleza kwamba ni jicho la nini? La elimu, yani kuwa mbali na nini? Na hasad.
Naam, shukran sana. Tumejifunza mengi kuhusu hasad, ikiwa ni jambo ambalo tunatakana tuliepuke kama tulivyopata katika hadith ama riwaya ya al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Na kwa leo tutakomea hapo katika kipindi hiki cha ujana. Tumekuwa naye Sheikh Juma Shughuli ambaye amekuwa akituelimisha zaidi kuhusu mambo ya elimu na vijana. Shukran sana, wakati mwingine insha Allah.
Allah.